Mtazamaji, imekuwa ni siku nzuri kabisa baada ya kumalizika kwa weekend ambayo ilikuwa ni nzito. Simba wanafuzu kwenye hatua ya robo finali kwa kishindo zaidi, wapo kwenye kilele cha kundi A. Na kwenda kuzungumza na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, Dr. Muba, tukapata mawili matatu ambayo unahitaji kuyapata kwenye nyakati kama hizi ambazo wanaisubiri robo finali, lakini pia wanasubiri urejeo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Dr., habari za siku?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Simba nguvu moja.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Kauli mbiu ambayo kimsingi ni kama imeonekana kuwa na matokeo ndani ya uwanja. Unaona imekuwa na uzito gani kutengeneza hamasa kwa wanasimba?
Inatupa moyo, inatupa morali, inatupa hali ya kupambana. Kwa hivyo ni slogan nzuri, imetupush. Mambo mengine lazima yawepo, lakini ukiwa na neno kama hilo hata mtu ambaye kidogo alipoteza tamaa na anaamka kwamba kweli ubaya ubwela. Ndio.
Hongera sana na hongereni kwa ujumla kwenye nafasi yako kama mjumbe wa bodi ya wakurugenzi. Simba inakuwa na mfululizo wa kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Kazi nzuri.
Tunashukuru na tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani wanasema famani jitahada wajada, mwenye kujitahidi anapata. Kwa hiyo jitihada zinatusaidia. Mwenyezi Mungu naye anatuwekea tupate, kwa sababu tunajitahidi, hatulali.
Robo finali hii ilikuwa na ugumu kiasi gani tofauti na nyingi sana ambazo Simba walishawahi kufuzu na changamoto ambayo msimu huu ulikuwa nayo kwamba ni kama bado timu ilikuwa inatengenezwa?
Changamoto kwanza, timu ambazo tumekutana nazo hazikuwa timu nyepesi. Unafahamu mashindano ya CAF kwenye level za makundi, kuanzia makundi robo mpaka nusu, ni unakutana na timu ambazo zinafanya vizuri katika nchi zao. Kwa hivyo haikuwa rahisi hata kidogo. Nafikiri unakumbuka mechi ile ya mtoano na wale Al Ahli Tripoli, kwa mechi ngumu sana. Lakini Simba tukawa kitu kimoja kama kawaida yetu na tukapambana mpaka tukafanikiwa kuingia kwenye makundi, na makundi nayo pia hayakuwa marahisi, hayakuwa rahisi hata kidogo. Ni uzoefu wa Simba ndio maana mtu anaweza kuona ni rahisi, lakini haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Ni uzoefu wa Simba na umoja wetu, mshikamano, benchi zuri la ufundi chini ya Mwalimu Fadlu, lakini pia wachezaji wazuri ambao Mwalimu Fadlu ameweza ndani ya muda mchache kuwaunganisha, angalau bado tunasema tunatengeneza timu. Ndio.
Ulisikika kwenye kauli ambayo umeizungumza baada ya mchezo wa juzi kwamba bado mnatengeneza timu, lakini pengine sura ya mashabiki inaamini kwamba timu ambayo wako nayo ina uwezo wa kufanya lolote. Kauli hiyo inaendana na kile ambacho kinatengenezwa ndani ya uwanja ama malengo?
Mwanzo nilikuambia kwamba jitihada lazima ziwepo na mtu anajitahidi, ni kuwork hard, sio kunaleta matokeo, lakini haiondoi ukweli kwamba tunatengeneza timu. Kwa nini tunatengeneza timu? Tunatengeneza timu kwa sababu tumeondoa katika timu wachezaji wengi sana msimu ulokwisha, lakini pia tumeingiza kikosini wachezaji wengi sana katika msimu huu. Na benchi ni jipya la ufundi, sio kwamba lilikuwepo mwanzo ajue pia lishia aendelee wapi, hapana, ni benchi jipya. Kwa hiyo anakutana na combination ya wachezaji hawa waliowakuta, aanze taratibu kutengeneza. Kwa hivyo tunakwenda slow but sure, tunakwenda kidogo kidogo, tunatengeneza timu, lakini kwa umakini wa hali ya juu kwa kweli.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwenye kipindi kama hiki ambacho mnaisubiri robo finali, mmemaliza kama kinara, lakini pia kwenye ligi mnaongoza. Kwa namna gani kama uongozi, bodi ya wakurugenzi, mko na imani kubwa sana kwamba mnaweza kufikia target yenu ambayo mmejiwekea mwisho wa msimu?
Kwanza hatubweteki na hiki ambacho tumekipata mpaka muda huu. Tunaendelea kwa sababu bado haijaisha na haiishi mpaka iishe. Tunakwenda kufungua raundi ya pili ya ligi ya NBC. Kwa hivyo tunajipanga kama tulivyojipanga raundi iliyopita. Raundi iliyopita tulipoteza mechi moja tu katika mechi za ligi. Tulipoteza mechi moja tu.
Na mipango yetu raundi inayokuja tusipoteze hata mechi moja. Ndivyo, tusipoteze hata mechi moja. Huwezi kuchukua ubingwa wa Tanzania kama unapoteza mechi nyingi. Kwa hivyo tunajipanga tusipoteze mchezo wowote katika ligi. Angalau tunaamini huu ni mchezo wa soka, matokeo yako matatu, lakini matarajio yetu ni kwamba tusipoteze mchezo wowote katika ligi. Tunajipanga hivyo, lakini pia katika mashindano ya Afrika tunafahamu sasa tunakwenda kukutana na timu bora zaidi, kwa sababu hizi ndo stage za juu, robo finali, nusu finali mpaka finali ni stage za juu. Lakini nakwambia ule ukweli kabisa, finali na hata kuchukua ubingwa tunaitaka hii. Tunaitaka.
Inawezekana.
Inawezekana. Nafikiri umemsikia hata mwenyekiti wetu wa board ya wakurugenzi ya Simba, Mo Dewji amezungumza hili, na kupitia umoja wetu, mshikamano, tunaamini linawezekana. Mwenyezi Mungu akitaka linawezekana.
Kama kuna kitu ambacho wanasimba walikuwa wanalia nacho kwa misimu ya hivi nyuma ni baadhi ya viongozi pengine kutoimba wimbo mmoja kwenye maeneo yenu. Kwa namna gani mnawahakikishia ukiwa kama mmoja kati ya wajumbe wa bodi kwamba kuanzia hivi sasa hadi nyakati za usoni kitu kitakuwa ni kimoja kuweza kuifanya Simba iliyo bora zaidi kwa misimu inayokuja?
Mimi nafikiri jambo hilo linajionyesha kwanza kwa sababu mkishaona migogoro tu, migogoro itaonekana. Migogoro haijifichi. Jirani si unawaona?
Kwani hawako sawa?
Jirani si unawasikia? Mimi sijui, lakini naona na nakusikia, naona kwenye social media na kusikia. Kuna mzee mmoja pale anasema kama afatwi basi.
Si mambo yatazidi kuwa
Alafu bahati mbaya sasa mambo yanatokea vile vile kweli. Watu unaona sasa mnaona hii vipi?
yasemayo yao.
Lakini alhamdulillah, umoja wetu katika Simba ni wa hali ya juu sana kwa sasa. Tunaongea lugha moja, tunashirikiana, tunashikamana. Wanachama huku kwa upande wa club, mwenyekiti wa club Murtaza Mangungu anafanya kazi kubwa sana kwa upande wa kuunganisha umoja kwa wanachama wote. Kuwa anafanya vikao mara kwa mara, kukutana na wanachama, kujadili majambo, kujadili mambo yanakwendaje. Kwa kweli tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri na alhamdulillah tunaamini kwa uwezo wake Allah tutafanikiwa.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo wanasimba wasiwaze tena kama kunaweza kuwa na migogoro kwa siku za hivi karibuni.
Ana haina haja.
Haina haja.
Unajua jambo zuri hata kusema maneno hayo pia hatutakiwi. Yani sisi tunatakiwa muda wote tuwaze positive. Tusiweke negativity kwenye majambo kama haya, kwenye mapambano kama haya. Sio rahisi, nataka nikwambie sio rahisi. Kwa hivyo tunapokuwa wamoja, tunashikamana, tunashirikiana, mashabiki, wanachama, inakuwa raha na mnafanikiwa. Mnafanikiwa kabisa kabisa. Mkitafarikiana tu kidogo namna hii, majambo yanaanza kuwa hata ile misononeko ya mioyo na yenyewe pia sio mizuri. Kwa hivyo tuko pamoja, inawezekana kuliko wakati wote.
Okay.
Ndio.
Kwa kiongozi wa timu kama hii ya Simba ambayo ina kiu ya mataji kwa zaidi ya misimu miwili, timu imekuwa na ukame wa mataji, pengine inawatengenezea pressure kiasi gani kama viongozi kuweza kutimiza target ya klabu kwenye huu muda ambao mko kwenye nafasi ya uongozi?
Kiukweli mimi nikueleze, pressure hatuna. Hatuna pressure.
Licha ya ukame wa mataji ambao mko
Hatuna pressure kwa sababu gani? Nimekwambia mwanzo kwamba tunatengeneza timu. Na ogopa sana mtu anayetengeneza timu haangalii leo. Mtu anayetengeneza timu anaangalia miaka 4, 5 mpaka 6 ijayo. Umeelewa? Tengeneza timu ya vijana, vijana wanakimbia. Yaani unafahamu kabisa ndani ya miaka 4 5 hawa wanaendelea kukimbia. Umeelewa sijui? Kwa hivyo hatuna pressure kwa sababu tunajua nini tunakifanya. Na pia wakati huo tunatengeneza timu, wewe mwenyewe umetoka kuniambia tunaongoza ligi ya Tanzania ya NBC, lakini pia tumeongoza grupu kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hivyo pamoja na kwamba tupo kwenye kutengeneza timu, lakini tuko makini kweli kweli. Tuko makini kwa maana ya tunaendelea kutengeneza huku Unanielewa?
Okay.
By the time unakuja kushtuka imeisha.
Mnatengeneza, mna achieve.
Unanielewa? Kwa hivyo hatuna pressure, hatuna pressure na hakuna mwaka ambao tumeingia kwenye mashindano yoyote hatufikiri kushinda hayo mashindano. Hakuna. Kitokea hatujashinda ujue labda kuna sehemu moja mbili hatujafanya vizuri, unanielewa sijui, lakini nakutengenezeni kujipanga katika eneo hilo kwamba okay, mwaka jana hatujafanya vizuri eneo hili, basi mnapaika vizuri katika hilo eneo. Umeelewa? Si umeona vijana walioingia katika timu ni nini? Ni makosa tuliyoyaona labda hatukuyafanya vizuri, hatukufanya vizuri msimu uliopita. Kwa hivyo nini tufanye? Tuchukue huyu, tuchukue huyu, tuchukue huyu, tuchukue huyu, tuweke hapa, sio? Tuko vizuri.
Kwa namna gani unaamini hilo sehemu ambayo umehitaji ya usajili imeboreshwa kwa kiasi kikubwa sana? Tumeona dirisha dogo limepita, aliongezeka ni mmoja. Pengine kipi ambacho mmejifunza zaidi kwenye misimu ya nyuma ambayo imepita?
Kwenye msimu huu sitataka sana nizungumzie misimu iliyopita. Focus yetu ni mbele. Ya nyuma tena hayo tunaachana nayo. Tuna ganga yajayo. Yajayo yaliyo bora. Si unasikia ule msemo unaosema yajayo yanafurahisha. Ndio tunayoyaganga sisi. Kwa hivyo tunachokisema nafikiri tuseme umoja, lakini pia wachezaji wazuri, wachezaji wazuri, wachezaji vijana, wachezaji wanakimbia, wachezaji, unajua sijui kama nyinyi mnaangalia mpira vizuri, lakini ukitizama Simba ni timu ambayo kila eneo, nafikiri kwa mawazo yangu, mimi sio mtaalamu sana wa masuala ya soka, nisije nikajajiwa vibaya, lakini naiona kwenye upande wa huku kwenye kulinda inacheza vizuri, upande wa kati tunacheza vizuri, upande wa mbele zinatengenezwa nafasi nyingi sana za magoli, nyingi sana za magoli. Hata mechi ya juzi kama umeitizama, tulikuwa tunaweza kuondoka uwanjani pale na goli hata sita. Hata sita. Lakini hiyo ni nini? Ni kwamba timu inatengenezwa vizuri katika kila idara, na timu ni nafasi zote, kwa sababu sehemu moja ikiwa haiko vizuri, maanake timu haiko vizuri. Kwa hivyo kama tunatengeneza timu, hiki tunachokitengeneza ndio hiki tunachokwenda kukifikiria miaka miwili mitatu baadaye. My brother.
Kuna hatari inakuja.
Tuseme sana. Tuseme sana.
Tuzungumzie ingizo jipya kwenye dirisha dogo, Elie Mpanzu, mechi ambazo amecheza juzi anatoa assist ya kwanza, lakini pia pengine mjadala imekuwa ni mingi sana kwenye mitandao kwa kasi ambayo ameanza nayo. Watu walitarajia magoli mengi sana na impact ambayo ameingiza kwenye timu. Mpira wewe unaujua.
Na pengine niseme kwamba kuna wakati mwingine watu tunafikiri kwamba mchezaji akiingia impact yake iwe kufunga. Yaani akifunga goli tayari tunasema sasa huyu ndio, umeshaelewa siji. Lakini kumbe ana vitu vingi anavifanya uwanjani ambavyo vinaiathiri timu pinzani, lakini vinaipa faida timu yake. Kwa hiyo ukimwangalia vizuri bwana Elie Mpanzu, kazi anazozifanya ndani ya uwanja, na kama umeona ni mchezaji ambaye amekaa nje karibu takriban nusu msimu. Kwa hivyo kwa kuanza hawezi akawa na ile match fitness ya 100%, si ndivyo? Kwa hiyo anaanza taratibu, na hata mwalimu umemwona kila mechi anamwanzisha, anamtoa. Ni mechi ya juzi tu ndo amemaliza dakika 90, unanielewa? Kwa hivyo maana yake nini? Kuna ujumbe unatumwa. Ukiangalia dakika alizozicheza hazifanani. Labda mechi ya kwanza alicheza dakika 50, nyingine akacheza, sina statistics nzuri, lakini najaribu kuonyesha tu kwamba mwalimu anamtumia taratibu, anamuingiza kwenye timu taratibu, si ndivyo? Sasa muda ukishafika na 100% ya match fitness, my brother. This is Simba. This is Simba.
Kama unawatisha hivi wapinzani sasa.
Hapana, siwatishi, unatakiwa waone. Wanatakiwa waone. Mimi naamini siwatishi. Naam, huo ndio uhalisia na huo ndio ukweli. Naam. Kwa hiyo siwatishi, lakini ukweli ndio huo. Namuona mchezaji kama uliosema tulomuingiza Elie Mpanzu, ni kwanza kuingia kwake tu unaona kama pia timu nzima kuna Kuna kitu kimebadilika. Si unanielewa? Ndivyo maigizo mapya yanavyotakiwa yawe. Kiingiza igizo jipya lionyeshe jambo ambalo wengine nao litawa stimulate kuendelea kufanya vizuri.
Sasa umekuwa unasafiri na timu mara nyingi nje ya nchi, pengine kitu gani ambacho munaamini Simba mko vizuri zaidi, mtaendelea kukifanyia kazi ili kuona sio tu mnakuwa na utawala ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hata nje kama ambavyo mlifanya kwenye ardhi za Angola, mnapata sare muhimu sana, lakini pia Tunisia mnapata ushindi muhimu sana.
Kwanza ni kuambia ukweli kabisa brother. Simba nafikiri kwa ukubwa wake inapokwenda nje ya nchi inaogopwa. Yes. Yes. Ni kama mfano tuitizame Al Ahly inapokwenda katika nchi zingine. Al Ahly kaingia. Unanielewa? Yani mkubwa Al Ahly haipingiki. Unanielewa? Iko hivyo. Kwa hivyo na Simba anapotoka kwenda kwenye hizi nchi zingine kama alivyokwenda Algeria, yani unawaona wale Algeria, mkubwa kaingia. Nakueleza, mkubwa kaingia. Kwa hivyo tahadhari ni nyingi, unawaona kabisa wanaiheshimu Simba. Tunisia, unaelewa? Angola, mkubwa kaingia. Kwa hivyo kuna vingine vilishatengenezwa. Vilishatengenezwa. Yani Simba ilishaweka standard yake, ilisha set standard ambayo huwezi kuifuta tu from nowhere kwa sababu tu wewe unataka uifute. Ifute kwa statistics zako na wewe. Weka pale statistics utafuta, lakini hujaweka, huna uwezo wa kusema hakuna kitu. Hapana. Umeelewa? CAF wenyewe wanaliona hilo. Ndio maana leo Simba namba 6 katika Afrika. It's not easy. Sio jepesi. Ni nini? Ni consistency ya kuwa pale, kuwa pale, kuwa pale, kuwa pale. Sasa ule ukubwa unatengenezwa na statistics, unatengenezwa na hizo consistency. Kwa hiyo hata Simba sasa hivi akiingia sehemu ni automatic mkubwa kaingia. Kwa hiyo heshima inaanzia pale. Tayari Simba mkubwa. Unanielewa? Iko hivyo.
Kuna cha kujifunza kwa baadhi ya timu ambazo kimsingi pengine
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Wewe unaonaje hapo? Wanatakiwa wajifunze wengine au wasijifunze?
kujifunza, mimi naamini sio dhambi kama kuna la kujifunza.
Sio dhambi. And appreciate. Appreciate mtu anafanya vizuri zaidi yako, appreciate. Ndio utaweza kujifunza vizuri. Lakini if you don't appreciate, huwezi kujifunza hata kama anafanya kitu kizuri.
Unaamini Simba mpewe heshima ambayo mnastahili ndani ya nchi nyumbani?
Wapi? Wapi? Sijui kama wapo watu hao, lakini mimi najua kila mtu anaheshimu Simba. Unajua unawezekana ukawa usiheshimu kwa hadharani, lakini ukijificha unaiheshimu. Unanielewa? Inawezekana usifiche, usiheshimu hadharani, lakini ukijificha mnakaa mnasema jamani mnaona hawa tayari. Kwa hivyo unavyoona wewe, hatuwezi kuwa na macho tofauti ya kuona. Wote tunaona, tunachokiona kilicho bora ndio kiko bora. Lakini ukikikataa hapa, baadaye mkikaa peke yenu mnazungumza na sisi taarifa tunapata. Ndio, ndio sana.
Mnazipata kwamba mnaheshimiwa. Tumalize na kitu kimoja Dokta, kama kuna mjadala ambao sasa hivi unaenea kwenye mitandao ya kijamii juu ya kauli ambayo ilizungumzwa na kocha Young Africans baada ya kuondosha kwenye michuano ya kimataifa kwa maana klabu bingwa, kwamba anaamini kwamba ligi yetu haina ushindani ama haina ubora mkubwa sana kama ligi za wenzetu kaskazini, na ndio maana kuna test ya tofauti ambayo tunaipata pale ambako tunakutana dhidi yao. We, maoni yako yapoje ushindani wa ligi na kile ambacho kinazungumzwa kwa sasa? Mjadala umeonekana kuwa ni mkubwa kweli. Ni kweli hatuna huo ushindani kama wenzetu, ndio sababu ya baadhi ya timu zinaishia makundi?
Unajua unapopewa ubora wa ligi yako katika Afrika, maana yake hiyo ni recognition. Hiyo ni kuonekana kwamba kuna jambo mnafanya. Ligi yetu katika ubora wa Afrika ni ya 5 nafikiri, katika ligi bora barani Afrika, ligi namba 5. Akisema alivyosema hivyo, mimi sijasikia, lakini nakusikiza maneno yako. Kama anazungumzia ubora wa namba 1, 2, 3 na 4, anakuwa yuko sahihi, kwa sababu zile 4 zimetushinda. Sio, umenielewa? Lakini kama anazungumza hata zile ambazo tumezishinda kwa ubora na zenyewe zimo humo, haiwezekani. Haiwezekani. Na maana yake mimi nasema tunatakiwa pia Tuipe maua yake bodi ya ligi inafanya vizuri. Hakuna mkamilifu ambaye ana 100% perfection. Mapungufu madogo madogo yapo, inaendelea kuboresha, unanielewa? Lakini tuheshimu kwa kuifikisha ligi yetu hapa. Na zaidi mimi nasema pia klabu yangu ya Simba, kama nilivyotoka kukueleza sasa hivi, heshima inayopata huko, hii Simba hii inatoka ligi ya Tanzania. Vipi ligi ya Tanzania isiwe bora? Vipi ligi ya Tanzania idharaulike wakati hii Simba inayogopwa inatoka wapi? Ligi ya Tanzania. Kwa hivyo hatuwezi kujua criteria alizotumia yeye, na kila mwanadamu ana haki ya kutoa mawazo yake. Haya ni mawazo yake, hatuwezi kumpinga, lakini mimi si ya afiki.
Kuchelewa kwao sababu sio ushindani wa ligi, ni ubora, sio?
Wewe mwenzangu unaonaje? Wewe unaonaje?
Mimi nimeona ubora.
Wanao au hawana?
Wanao labda haujatosha.
Ala.
Wewe umeonaje?
Unataka kujua muono wangu? Mimi nafikiri uzoefu unaendelea kuhitajika. Uzoefu unaendelea kuhitajika. Simba leo anacheza robo finali ya ngapi takriban ya kwenye Champions League 4, huku nafikiri 2, si ndivyo? Nini maana yake? Maana yake ni kwamba ule uzoefu mara kwa mara, unanielewa? Ina stick kwenye kichwa kwamba sisi ni wa hapa. It comes automatic. Unanielewa sijui? It comes automatic. Kabla hujafikia hiyo consistency, usianze kusema, nenda kacheze. Kabla hujaifikia hiyo consistency, sababu consistency ndio inaleta experience. Unanielewa? Sasa hujaifikia hiyo, usianze kusema, nenda kacheze. Na kacheze kweli, kwa sababu huku ni wakubwa wanaocheza huku, unanielewa sijui? Nenda kacheze, nenda kaonyeshe, nenda kapambane, nenda kapigane mpaka ishe. Haijaisha usiseme, usiseme. Na uzoefu haufanani na mwenzio. Hapana, usiseme. And nafikiri pia ni wakati sasa umefika to appreciate. To appreciate. Mwenzio anafanya vizuri, appreciate. Umeelewa? Kujifunza si dhambi, jifunze wapi wanafanya vizuri na sisi tufanye, au sio bwana? Ili
Mwende wote.
mwende wote. Lakini sasa ikiwa unadhihaki hata ubora wake, unadhihaki hata consistency aloifanya ambayo imeletwa na experience na ule ukubwa, unanielewa? Go there and learn, no problem.
Sio kuzungumza sana. Kwa Yanga walizungumza sana.
Usizungumze sana. Hapana, mimi sijui kwani kuna mtu tunamzungumzia hapa.
Dokta, tumalize naona Simba kama mjumbe wa bodi miongoni mwa nguzo muhimu sana kwenye klabu, pengine endelea kuwapa matumaini kwamba Simba wataendelea kuiona ikiwa na hatari kubwa zaidi mpaka mwisho wa msimu na misimu mingine inayofuata,
Kama msemo wangu mimi ni ule ule, tunatengeneza timu. Sasa kinachotengenezwa kikikamilika, njoo ukihoji. Kinatengenezwa. Hebu tuna muda gani toka ligi ya Tanzania imeanza? Nafikiri miezi 4 5, si ndio? Miezi 4 5. Bado huwezi kuijaji hiyo timu ambayo imetengenezwa ndani ya miezi 4 5. Bado. Unanielewa sijui? Kwa hivyo tunatengeneza timu, tusubiri itengenezwe ikae sawa sawa, alafu tuanze kuulizwa maswali.
kwamba kilichotengenezwa ndio hiki.
Ndio hiki, lakini kiko kwenye matengenezo sasa hivi, hakijafika kabisa hata mwaka mmoja wa matengenezo bado, na hakuna timu inayojajiwa wakati inatengenezwa. Kwa hivyo tuvumiliwe. Hayo mapungufu yanayoonekana ndio sehemu ya matengenezo, unanielewa? Lakini hata nyumba unapoitengeneza utakuta hapa kuna crack, hapa kuna mapungufu fulani fulani, basi fundi anakuja anaanza kuyafanyia kazi, unanielewa sijui? Bado hatujamaliza kutengeneza.
Dr. mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Mnatengeneza timu.
Tunatengeneza timu.
Bwana ni Dr. Muba, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Tumezungumza naye mengi sana ambayo yanayohusu klabu, malengo yao, lakini pia kipi ambacho wanakiona kuelekea kwenye robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambako wamemaliza kundi wakiwa kama kinara wa kundi A, wanakwenda kuanzia ugenini, wanamalizia nyumbani Benjamin Mkapa, ambako msimu huu hawajapoteza mchezo wowote. Mimi naitwa Omar Mkoroine, kuwa na siku njema.